Nashukuru Mungu kwamba aliyetuacha pia alikuwa na nafasi yake, na sisi ambao tumebaki pia tuko na nafasi yetu. Na sitaki kuongea kuhusu anayetuondokea, nataka kuongea kuhusu sisi ambao tuko. We have a chance, an opportunity. Tuko na fursa katika maisha haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hiyo hadithi inatokea, mnaijua hadithi ya huyo msichana ambaye alienda akamenyeka wimbo akaimba vizuri sana, akanengua viungo, si ndio?
Mm.
Na baada ya hapo akaambiwa chagua chochote unachotaka, hata nusu ya ufalme. Biblia inasema hata nusu ya ufalme wangu nami nitakupa. Na msichana akaenda akauliza mama yake. Na unajua huyu msichana kwanza si wa jamii hii, sababu mama yake amechukuliwa kutoka kwa ndugu ya jamaa, si ndio?
Mm.
Amemleta huko, na baada ya kuja huko wao ni kama adopted, maana wamechukuliwa, wamenyang'anyana kwa baba yao. Wao kwanza wako na sababu ile ya kutosha ya kuwa na kitu kizuri. Sijui kama mnapata hapo.
Mhm.
Maana wamekuwa kwa umaskini, wameitwa kwa mfalme. Na wanapokuja hapo anaambiwa sasa chagua kile ambacho unataka. Najua leo unaweza kupewa nafasi ya kuchagua unataka nini na pia uchanganyikiwe.
Mhm.
Nimekuwa nafasi na mahali leo huko KICC tulikuwa na mkutano wa ushirika na tukawa tunapeana zawadi ya maua. Alafu mtu mmoja akaambiwa chagua haya mawili unataka gani? Akakaa hivi mwanaume akasema mimi nimechanganyikiwa.
Mm.
Nikamwambia basi umechanganyikiwa, ile umeshika beba.
Mm.
Alipoenda kwenda akasema hapana, naacha nirudishe hii nichukue ile lingine. Maana alipewa nafasi lakini akachanganyikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaleta hapo kama Wakristo wa kawaida. At times tunapewa nafasi lakini hatuitumii vile inavyofaa, kwa sababu aidha tumechanganyikiwa au shetani ametukoroga mawazo kwamba hatujielewi. Bwana asifiwe sana. Huyu dada akaitwa akaambiwa, sasa wewe chagua kile ambacho ungependa nikupatie, hata nusu ya ufalme wangu.
Mm. Nitakupa.
Lakini yeye alipoangalia akaenda kwa mama yake. Unajua ulimwengu huu tunapotoshwa na wale ambao wanatupatia mawaidha, watu wengine wanakuja na kushauri, na ushauri wao unafikiri kwamba ni mwema sababu pengine ni mtu mkubwa kwako, anakushauri na kupotosha kabisa.
Ushauri. Mm.
Alafu unaanza kujiuliza nilikuwa nawaza nini? Yaani si ningechukua hii nafasi vizuri ningekuwa nimefika pale. Bwana asifiwe sana.
Mhm.
Na baada ya kuchagua akaletewa, unajua kichwa cha Yohana kinaletwa, alafu akishaletewa sababu hataki kichwa cha Yohana, si alipelekea mama yake.
Mm.
Kilisaidia mama yake nini? Hakuna kitu kilimsaidia nacho. Lakini alikuwa ameambiwa hata nusu ya ufalme. Yaani angekuwa yeye ni co-president pamoja na co-king. Si ni king wakati huo.
Mm. Mm.
Angekuwa ni wamegawana Kenya katikati.
Mm.
Pande hii ni ya umoja, pande hii ni ya mwingine, ni ya mwingine. Lakini akaamua kwanza aulize mama yake, na mama yake akampotosha. Nataka tujiangalie ile chance tunapewa tunaitumia namna gani, maana tuko hai saa hizi.
Mm.
Are you taking advantage of the chance that you have, the opportunity wakati huu uko hai? Maana hatukujua kwamba aliyetuondokea kwamba siku moja tutakuja hapa tumeketi kwa sababu yake.
Mhm.
Hatukujua. Na sijui ni chances gani ambazo pia sisi tuko nazo na hatujui kesho kutakuwa nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi yule msichana unajua yule msichana aliangukiwa na risasi kutoka juu.
Mm.
Unajua msichana hakuwa na maandamano. Yuko nyumbani tu. Anafurahia na ameambiwa na mama yake usiondoke, sitaki kujikupata kwa maandamano.
Niko maandamano. Mm.
Lakini risasi ilitoka tu kwa roof na ikampata na ikammaliza hapo hapo tu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nataka tujifunze kuhusu kutake chance tukiwa hai, maana sisi tumebaki. What are we doing with our chances? Zile ambazo fursa tumepewa. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Nataka utayarishe kitabu cha Mhubiri 9:11, utayarishe polepole. Na unajua wakati ambapo ninaangalia hivi, nakumbuka kuna hadithi moja nilipewa ya jamaa mmoja ambaye alikuwa na ndugu yake. Nao ndugu wawili, mmoja akasoma sana na akaenda kufanya kazi Mombasa. Huyu wa pili alisoma akafika mahali akaondokea na akaanza kutafuna muguka. Si unajua hii muguka?
Mm.
Mwisho akaelekea kunywa, kuvuta bangi. Sasa kichwa kikaanza kuwa kinarukaruka tu, akiendani vizuri, akachizika tu, akawa kwamba hajielewi. Na ikafika wakati siku moja akaamua kwenda kumtembelea ndugu yake kule Mombasa. Na alipofika kule Mombasa, ndugu yake akamkaribisha, akamuonyesha huku, akamuonyesha, akampeleka beach, akampeleka wapi? Akampeleka sasa Fort Jesus. Unasikia Fort Jesus?
Mm.
Mnara wa Yesu, Fort Jesus. Alipopelekwa pale, akaenda akaangalia, sababu bangi ilikuwa nyingi kwa akili. Akaambia ndugu yake, my brother, unajua anatafuna, my brother, hii kitu naona tukiisukuma itaanguka pale kwa bahari. Na akamwambia, hey, unaona hivyo? Sasa ndugu yake sababu ameshajua, amesharuka akili sababu ya bangi. Akamwambia ni kweli inaweza kwenda. Akamwambia tushikane hapa tusukume hiki kitu tuangushe pale kwa bahari.
Kwa bahari.
Na hivyo ameanza amesukuma. Lakini ndugu yake ameshikilia tu sababu amejua huu ukuta usongi, lakini bangi inamuonyesha kwamba Ukuta utaanguka wapi?
Huko.
Akasukuma, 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 akasikia hapana, akatoa shati. Akaweka chini, akamwambia tusukume, ndugu yake ameshikilia. Wakasukuma. Unajua akasukuma mpaka akajiona hapana. Sasa akatoa hata suruali. Akabaki na kaptura sasa. Wakasukuma, wakasukuma. Wakati wanasukuma, unajua anatafuta Mungu sasa. Hii unajua itaanguka pale. Na akasukuma tu. Na akasukuma. Sasa yeye amesweat. Huyu ndugu yake amejifanya tu ameshikilia. Anajua hii kitu haiwezi kusonga. Lakini ameng'ang'ana kabisa. Sasa mwendo wazimu akatoka huko, sasa mwendo wazimu wa kweli. Akuja akachukua zile nguo akakimbia na ndugu yake akamuona. Sasa amekaa amesukuma amesweka, akamuuliza nguo zangu umeona kama zimeenda wapi? Akamwambia unajua kule tumetoana na hii kitu tuanze kusukuma. Tumetoka mbali. Na mimi nguo tumeziacha mbali. Vile tumekuwa tukisukuma hii imesonga, nguo tumeacha mbali sana. Kwa hivyo sidhani kama nguo zako utazipata karibu. Walikuja kuishia jamaa alipozirai, sababu sasa amesukuma amechoka na hana nguo. Watu wanaona sasa ndiye mwendawazimu wa ukweli, wajua kama mwendawazimu ndiye alichukua nguo zake. Kuna nafasi ambayo mtu hupewa. Unajua ile nafasi alipewa, ndugu yake alikuwa amempeleka shule asome, sababu yeye alisoma vizuri, akaamua ampeleke shule. Lakini akaona kwamba yeye hana haja ya kusoma, atumie madawa na aelekee katika vikundi ambavyo havimsaidii.